Ni swala moja muhimu sana kwamba shirika la reli, na hili ni agizo la serikali, taasisi zote zinazokusanya mazao, zinazokusanya mapato lazima zitumie mifumo ya kielektroniki. Shirika la reli inaonyesha bado vituo vingi havijaingia kwenye mfumo huo. Kwa hiyo kuwe na namna ambayo kama nilivyosema mwanzoni, tutumie njia za kielektroniki, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunapambana na hujuma ama wizi mkubwa ambao unafanyika na hivyo kupoteza mapato mengi ya shirika la reli. Nadhani mkurugenzi wa shirika la reli ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba hili analisimamia, kwa sababu hata kama tutafanya vizuri, lakini mapato yakiwa hayasimamiwi vizuri, hatutatoka, hatutafanikiwa na hatutapata faida kutokana na uwekezaji mkubwa huu unaoendelea. Lakini shirika la reli lina kila sababu ya kuangalia watu ambao wanahujumu shirika kwa namna yoyote, iwe kimapato au kwa namna yoyote, na hawa watu wasiwaonee aibu, ni kuwaondoa na kuweka watu sahihi. Tunachohitaji ni uadilifu, uaminifu na kujituma katika kuhakikisha kwamba shirika la reli hili lijiendeshe kibiashara. Manake haiwezekani serikali ikaendelea kuendesha shirika la reli wakati shirika la reli lina uwezo wa kusimama, kwa sababu watu wako wengi ambao wanataka kufanya biashara. Kwenye swala la usalama wa reli na vichwa vyake, moja ni kwamba wananchi wote ambako njia za reli zinapita, tunaomba wao wawe ni walinzi wa njia za reli. Wako watu ambao kwa mimi naweza kusema ni kwa ujinga wao tu, anaamua kufanya hujuma kwa kuchukua chuma cha reli, alama ya reli kwa manufaa yake, lakini anaisababishia serikali hasara kubwa sana.